Akina nani makafiri? Anasema subhana alladhina takhadhu dinahum, wale walioifanya dini yao lahawan, kuwa ni mchezo, mahala pa kufanyia istihizai na kejeli, walaiban, na ni michezo, wakaifanya dini ya Mwenyezi Mungu kuwa laiban, ni mchezo. Hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu anawaita makafiri. Ai hazau min dini llahi, waliifanyia istihizai na shere dini ya Mwenyezi Mungu subhana. Mungu anaamrisha jambo, wao wanalichukulia shere na kejeli. Ah, zinaa bwana, zinaa kweli haramu bwana, zinaa bwana. Yani anaichukulia amri ya Mwenyezi Mungu kama ni kitu cha maskhara fulani hivi. Ittakhadhu dinahum, wameifanya dini yao lahwan, kuwa ni kitu kisichokuwa na maana, walaiban, wameifanya dini yao kuwa ni mahala pa kufanyia istihizai na kejeli. Ai hazau min dini llahi wajaalu dina, wakaifanya dini ya Allah sukhuriyatan wa laiba, ni mahala pa kufanyiwa michezo na kejeli. Hii tafsiri moja kwamba dini ya Mungu wao wameifanyia kejeli na istihizai. Tafsiri nyingine, ittakhadhu dinahum, wao wamejifanyia dini yao. Dini yao nini? Laiban, michezo. Dini yao nini? Laiban, ni michezo. Dini yao nini? Lahawan. Ndiyo maana unaweza ukamkuta mtu anatoa bilioni 20 kwa ajili ya timu ya mpira, wakati hayuko tayari kutoa shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua umeme katika msikiti. Dini yake ile michezo, yeye yuko tayari afilisike, anawekeza huko. Kwa hivyo neno laiban wa lahwa, ima dini yenyewe ya Mwenyezi Mungu wanaifanyia istihizai na kejeli, au wao ile michezo ndo wameamua kufanya dini yao, kwa sababu watu wengi wana dini zao. Wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu mchana, wengine wanaabudu usiku. Kila mmoja ana imani yake, isipokuwa dini ya haki inayopasa kuabudiwa yenye malipo mbele za Allah anayoitambua ni dini ya pekee ya Allah tabaraka wa taala. Waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala, yoyote atakayeabudu dini isiyokuwa ya Uislamu, dini hiyo mbele za Mungu haitambuliwi. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na mfano huu tuliwahi kusema katika haya mambo yetu ya kidunia, tulizungumza katika mambo ya kidunia, lakini twende katika mambo mepesi, tusizungumze yale makubwa zaidi. Mambo mepesi ni kama yepi? Ili timu ya mpira ijulikane kwamba hii ni timu ya daraja la kwanza au inacheza ligi kuu, ni lazima chama cha soka katika nchi ile kitambue timu hii imepanda daraja na itashiriki katika ligi kuu. Vivyo hivyo, huwezi kuweka mgombea wa kugombea madaraka yoyote ya kisiasa isipokuwa mpaka awe na chama. Hicho chama ni mpaka kitambuliwe na yule mlezi wa vyama. Kwa hivyo unaweza ukaanzisha vikundi tele huko, lakini kama hajavitambua msajili, hivyo haviitwi vyama, vinaitwa vikundi tu vya watu waliojikusanya. Vile vile watu wanaweza wakaabudu vingi wanavyovitaka, lakini maadamu Mungu hajatambua, basi hiyo haiitwi dini, unaitwa vikundi vya watu waliojikusanya. Na ndio kwa tahadhari Mungu akawaambia hatotambua dini isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anatuambia Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa laiba wa gharratuhumul hayatu dunya. Kikubwa cha watu kuwa wamepumbazika wakaiacha dini ya haki, swala ikawa ngumu, maasi yakawatawala. Ni kitu gani kilichowahadaa? Allah anatuambia wagharratuhumul hayatu dunya, uhai wa ulimwengu huu, uhai wa dunia huu ndio umewahadaa watu wengi. Hii miaka 30 anayoishi, miaka 50 anayoishi, miaka 80 anayoipata, huwa anaona kama kwamba ndio ameshahamia katika dunia, hatoondoka. Sababu kubwa ya watu kuasi amri za Allah ni ulimwengu umewadanganya. Dunia ikija na mapambo yake, ikikupa sura, inakwambia bado wewe wakati wa kuanza ibada. Umri huo unawezaje kuswali? Umri huo ndio usiende intro, umri huo ndio usende Entebbe, umri huo ndio usende Foro. Inakuwaje wewe bado mtoto mdogo? Lazima wende tena, usende peke yako. Unakuwaje kijana kama wewe una gari la milioni 200 alafu uwe unatoka peke yako? Haiwezekani. Wagharratuhumul hayatu dunya, watu wengi wamekwama, wamedanganywa na dunia.